Appropriate action will be taken.
Kadhi mkuu wa Waislamu nchini Kenya, Sheikh Athman Abdulrahim Hussein ameaga dunia. Idara ya mahakama kupitia Jaji Mkuu Martha Koome imetangaza rasmi kifo cha kiongozi huyo wa Kiislamu, wakimtaja kama kiongozi aliyeongoza kwa uadilifu, kujitolea, usawa na unyenyekevu. Sheikh Abdulrahim ambaye amekuwa akiugua kwa muda mrefu ameaga dunia akiwa Mombasa na atazikwa leo jioni baada ya swala ya Asr. Sheikh Abdulrahim alichaguliwa kuwa Chief Kadhi Julai mwaka 2023 kati ya wawaniaji watano na kuchukua nafasi ya Sheikh Ahmed Mukhtar baada ya kustaafu.
Na ijapokuwa awali madaktari walikuwa wamepanga miezi 5 ya matibabu, lakini Mwenyezi Mungu akajalia matibabu yakaendelea vizuri, wakakatiza. Tukakaa siku 100 India, mwezi mmoja na nusu. Madaktari wakasema mrudi Kenya, na sisi tukarudi tarehe 24 mwezi wa 11 tukarudi. Akataka kwenda Dubai kwanza kidogo, tukaingia Dubai siku 3 kupumzika na ile matibabu, hali ya matibabu, alafu tukarudi nchini Kenya. Sasa hapa tuliporudi kuna vile vipimo ambavyo vilikuwa vimeratibiwa na wale madaktari ambao ni ma specialist katika fani tofauti. So tukawa tunaendelea na vile vipimo. Kila tarehe kina kipimo chake cha kufanya vya damu na imaging na picha. Na kipimo cha mwisho kilikuwa kimeratibiwa tarehe 26 mwezi wa 6 kufanyiwa pale katika hospitali ya Aga Khan Nairobi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndugu yake Profesa Abdulatif Saji alikuja kumtembelea hapa tarehe 16, na aliposikia hicho kipimo tarehe 26 akazungumza madaktari Aga Khan na wakatupangia kipimo siku ya pili yake tarehe 17 usubuhi. Ndio tukasafiri vile vile sisi watatu, mimi na yeye na mkewe, tukaenda Aga Khan tukafanywa kile kipimo siku ya pili usubuhi. Lakini vile vile baada ya kufanywa kipimo ikabidi kidogo aweze kulazwa pale Aga Khan apate nguvu kidogo. So akalazwa Aga Khan mpaka tarehe 23 kwa wiki moja, akatoka hospitali tukarudi nyumbani akiwa kwa katika hali nzuri. Na baada ya matibabu yote hayo ya India na kipimo cha Aga Khan tulichokifanya, tukabaki Nairobi kwa muda, na kufikia mwisho wa wiki iliyopita hali yake ikaanza kubadilika, ikaanza kwenda chini ya kiswiha na kiafya. Hivyo Jumatatu iliyopita akatoka Nairobi tukaja Mombasa hapa, akaja kwake hapa nyumbani. Na hapa nyumbani vile vile tumekuwa katika uangalizi wa madaktari tofauti kwa vile vipimo ambavyo vyatakana viwe vikiangaliwa kila siku na kufuata yale maagizo ya madaktari ambao wamekuwa wakimtibu. Katika safari ya matibabu nina mambo mawili. La kwanza, nataka kuipongeza idara ya mahakama nchini Kenya, judiciary, kwa sababu wamesimama na Chief Kadhi ndugu yetu katika matibabu yake kwa njia iliyo bora sana. Wamejitolea sana kuhakikisha anapata matibabu hapa nchini India na kurudi hapa nchini kwa namna ambayo madaktari wanahitaji na wanataka. Kwa hivyo judiciary twaipongeza kwa moyo wake juu ya ndugu yetu Chief Kadhi. Nakumbuka pia Chief Justice Excellency Martha Koome alivyosikia amelazwa tena Aga Khan, aliweza kumpigia simu akiwa yuko ughaibuni, yuko ng'ambo, nadhani alikuwa Yugoslavia, lakini akampigia simu kumjulia. Vile vile CRJ na vile vile maafisa wa administration akina Mr. Omolo wamekuwa very supportive katika matibabu ya Chief Kadhi. Kwa hivyo twaipongeza na twaishukuru zaidi idara ya matibabu kwa kusimama na Chief Kadhi katika safari yote ya matibabu mwanzo hadi tamati mpaka jana. Vile vile katika safari ya matibabu kama familia Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa madaktari ambao wamesimama na ndugu yetu katika matibabu, mbali na wale madaktari wa India hapa Mombasa na Nairobi, madaktari tofauti akiwemo Dr. Sheikh wa Aga Khan ambao uko katika timu ya Dr. Washo ya cardiology na madaktari wengine ambao wametusimamia sana na kumsaidia sana. Vile vile kuna madaktari ambao wamejitolea katika kumshughulikia kwa kila jambo. Nairobi tukiwa na Dr. Abdurazak na Dr. Awadh. Hao ni madaktari vijana ambao wamesimama na Chief Kadhi kwa nguvu mno. Vile vile hapa Mombasa tumekuwa na madaktari ambao wamesimama na Chief Kadhi tangu kuanzia safari ya kwenda India, akiwemo Dr. Faraj Amir ambaye ni pulmonologist hapa Mombasa, vile vile Dr. Abdulaziz Mansour ambaye ni gastrologist ambaye yuko hapo Mombasa na madaktari wengine.
Na tunatoa pole zetu kwa msiba uliowafika. Mungu ailaze nafsi yake.